Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Bure kabisa. Sasa unapinga tu ukiwa
Mama yako tuliiba naye disco, then unakuja kuletea kisirani.
You know what? Nowadays we listen but we don't judge.
Ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo.
Shut up!
Sipangwingwi.
Mama yako tuliiba naye disco, then unakuja kuletea kisirani.
Hii mambo ya SHA na SHIF bwana ni wao wa Kenya.
Sasa wewe uko na bima ya simu na hutaki kujisajili ndio tukusaidie.
Lazima bana tupige kelele ndio Wakenya wasikie bwana.
Piga kelele na hana mimba.
Lazima nikae na mimba ndio nipige kelele bwana. Wewe acha ujinga.
Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na huku utapata mimba siku gani?
Sisi ndio upeana.
Bure kabisa.
Ah bwana, unasikia Ruto vitu anaongea.
Ni mjinga. Kazi ya baba kwa mambo ya uzazi ni kidogo sana.
Baba wewe uko sawa kabisa bana. Hebu waambie.
Sekunde moja tu. Fanya hiyo sasa, mama ndio nabaki na shida. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sangine unaona, sangine kichwa inauma yeye, sangine tumbo imechafuka, anatapika, sangine pande nyingine kuna damu inatoka mpaka namna hiyo. Staili ya kuzaa ni ile utungu kweli kweli. Lakini
Wewe bana, hebu remind president ajue majukumu yake bwana.
And I want to remind the president, tafadhali angalia nyuma, uangalie Wakenya wale walikuweka kwenye huko.
Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga wajipange.
It is now so despicable.
Wewe unauliza nini mama mboga?
Think before you start talking nonsense on this social media of yours.
Hakuna haja ya kutukanana.
It is very insensitive. It is very inconsiderate for the government that we elected, that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people.
Unajua mzee Atwoli alikuwa ameambia watu wakate miti.
Yes. Na siogopi.
Unaogopa nini?
Kitu ingine,
Will you keep quiet?
Wale nimesema wale wako karibu na William Samoei Ruto. Kuna sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 asubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti.
God have mercy upon us.
I am very sorry. Hata nasema sorry ya nini, si mimi nimekata hii internet. How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem. It's internet. I'm not sorry. I'm not sorry. It is not me who caused. How can I say sorry?
Sasa 120 toa 50, umebaki ngapi? Si unijibu ama unataka tupigane sasa hivi? Wewe hujui 120 kutoa 50 ni ngapi? Na kwa nini mnataka mimi niseme hiyo? Nikupatie subject tena mimi nikujibie. 120 minus 50 balance ni ngapi kila mtu? Sasa Jerry, si utasekea hapa jamani. Malisema hata msiriisha. Next time msikuje hapo wale mjaolewa. Babe. Babe. Babe, usiende Amerika ukanikisia huko. Wanaume kulala na wanaume ni umbwa, ni shetani. Watu kuabudu shetani, nyinyi ni mapepo na ni maumbwa. I will preach that. I will preach.
We listen but we don't judge. Pastor Ng'ang'a ni kama hii mtu asifikirie bana imemzoea.
Sababu Wakenya mmenizoea. Mmenizoea sana, naona kila saa. Na wewe mtu unavaa saburia kwa kichwa. Sijui kama mama yako yuko karibu na wewe.
Nitakutumia kitu hutaamini macho yako. We mtu unavaa safuria, nimesikia ni mwanamke. Please stop that. Stop that, utafute mwingine. Ala sio kile kitakupata, hautaamini macho yako. Hizo pesa unapata kwa TikTok, hizo hizo tu ndio zitakupeleka. Kwa nini huwezi kuheshimu mtumishi wa Mungu? Si ucheze na watu wengine. Kama kuna mtu karibu anajua hiyo mtu, umwambie uache. Na kama si government, mimi nikakukujia mwenyewe, mama yako angalia the same day. Same day.
Kumbe hata mawazimu dansi duniani.
Bao mbili tatu mina.
Funga. Hey.
Akira Junior, big up.
Makeki kawa tatu nikipula.
Tele tele.
Kipula.
Hey, kaolunga. Bao mbili tatu mimi nafunga.
Mimi nafunga.
Kaolunga.
Kalunga.
Makeki kawa tatu nikipula.
Big up Sibo
Na kama
Pula.
Samata ndani ya nyumba, watu wangu wa Ahero.
siwezi kuwa kichwa Luka John pesa buda jomi ni tribal. Nina side kwa keja na main na daikol. Wanjiru enda kinyiwa na daibol.
Anolo Musa Much Babe.
Na mimi ndio Messi hakuna pass mimi nafunga.